Wakati ukisema cha nini, mwenzako anajiuliza atakipata lini. Hii ni mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuachana na aliyekuwa mshambuliaji wake Jean Othos Baleke, na hivi sasa inaelezwa kuwa mchezaji huyo yupo katika mazungumzo na klabu ya Raja Casablanca kule nchini Morocco kwa ajili ya kusajiliwa katika klabu hiyo. Baleke ni mmoja kati ya wachezaji walioacha na wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo hili la usajili, pamoja na Moses Phiri ambaye ametolewa kwa mkopo katika klabu ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia. Taarifa kutoka katika uongozi unamsimamia mchezaji huyo umeweka wazi kuwa mazungumzo na uongozi wa Raja Casablanca ambao wanaonyesha nia ya kumtaka mshambuliaji huyo ili ajiunge na timu yao. Baleke hivi sasa anawindwa na klabu nyingi mara baada ya kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, huku Raja Casablanca ikiongoza kwa kasi ya kuhitaji zaidi saini ya mshambuliaji huyo. Lakini pia AS Vita ni moja kati ya klabu ambazo zinahitaji huduma ya Jean Baleke. Nikinukuu maneno kutoka kwa moja ya kiongozi anayemsimamia mshambuliaji huyo Jean Othos Baleke, ni kwamba anasema Jean Baleke ni mmoja ya kati ya wachezaji wazuri sana, hivyo anaamini kwamba atakuja kupata timu kubwa na sahihi kwake. Ni swala la muda tu na utaona matunda kutoka kwa Jean Baleke. Maisha ya mpira ndio yalivyo hivyo. Leo unaweza kuwa na kiwango kizuri kwa sehemu fulani na ukaenda sehemu nyingine kiwango kikabadilika kabisa. Hayo ni maneno kutoka kwa Faustino Mkandala, wakala wa mchezaji huyo. Tafadhali subscribe, like pamoja na comment kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.